Karibu katika MCL Matukio leo Jumanne ya Aprili 4 mwaka 2017. Jina langu ni Tumaini Msowoya. Mke wa Rais Mstaafu Jakaya Kikwete, Mama Salma Kikwete, leo ameapishwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama Kikwete ameshika wadhifa huo baada ya kuteuliwa na Rais John Magufuli hivi karibuni. Kiapo cha Mama Kikwete kiliwavutia wengi hasa kutokana na kuhudhuriwa na mumewe. Wabunge walimshangilia Mama Kikwete baada ya kula kiapo, lakini walishangilia zaidi pale Spika wa Bunge Job Ndugai alipomtambulisha Rais Kikwete kama mgeni maalum bungeni.
Mimi Salma Rashid Kikwete nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mamlaka ya Udhibiti wa Nishati na Maji EWURA leo imetangaza bei mpya ya mafuta nchini na kubainisha kuwa bei ya petroli imepungua kwa shilingi 3. Akitangaza bei hizo leo, meneja wa mawasiliano wa EWURA Titus Kaguo amesema kulingana na mabadiliko hayo, bei ya petroli kwa mkoa wa Dar es Salaam itauzwa shilingi 2057 kwa lita kutoka shilingi 2060. Kwa upande mwingine, bei ya diesel imeongezeka kwa shilingi 12 kutoka shilingi 1913 hadi shilingi 1925, huku bei ya mafuta ya taa ikifikia shilingi 1958 kutoka shilingi 1952.
Sasa kuanzia kesho ambaye itakuwa ni tarehe 5 mwezi wa 4, Jumatano ya kwanza, petroli bei yake itarekebishika kwa kushuka kwa shilingi 3, kwamba bei yake sasa itauzwa kutoka shilingi 1000, shilingi 2060 ambayo ilikuwa inauzwa, itauzwa sasa shilingi 2057. Unakuta ni punguzo la shilingi 3. Hiyo tunazungumzia kwa soko la Dar es Salaam, lakini kwa vyovyote vile itakavyokuwa, upunguaji wake mpaka Kigoma itapungua kwa shilingi 3.
Jukwaa la Katiba limetoa mapendekezo matano ya nini kifanyike ili kufufua mchakato wa kuandika katiba mpya. Mkurugenzi mtendaji wa jukwaa hilo Hebron Mwakagenda amewaambia waandishi wa habari kuwa serikali inapaswa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuendeleza mchakato huo. Aidha, ameitaka serikali kutangaza kupitia gazeti la serikali kufufuliwa kwa mchakato huo, na pia ili kupata uhalali wa katiba hiyo ni lazima wadau washirikishwe vya kutosha.
Chache kama matano. Ombi letu la kwanza ni kwamba serikali itangaze rasmi sasa kwenye gazeti la serikali kwamba inarejea mchakato na kwamba itangaze kwenye gazeti la serikali. Ndio utaratibu wa serikali. Serikali yoyote, kitu chochote cha serikali, iwe ni uteuzi, iwe ni kitu chochote, lazima kiwekwe kwenye gazeti la serikali. Kwa mwaka wa pili, serikali ya Magufuli haijatenga kitu chochote kuhusu mabadiliko ya katiba kwenye bajeti. Na ndio maana wabunge wa kamati ya sheria na katiba walikuwa wanamuuliza wajumbe wao, wanamuuliza waziri, sasa mbona hamjatenga kitu, mtaendeleaje na mchakato?
Na katika michezo, Azam FC imetamba kuifunga Ndanda wakati timu hizo zitakapokutana kesho Jumatano kwenye mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha wa Azam Idi Cheche amesema wako tayari kuwakabili Ndanda na wamewaandalia dozi nzito. Amesema walianza maandalizi tangu Jumapili iliyopita wakiwa na lengo la kufanya vizuri katika mchezo huo, kwani malengo yao ni kutinga fainali na kutaa ubingwa.
Tunahitaji umuhimu wa kujirekebisha kwenye kazi popote unapokuwa na furaha, mara nyingi unajisahau, lakini kufungwa ile inatupa chachu kuhakikisha mechi inayokuja tunafanya.
Hadi hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kupata habari hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti ya Mwananchi na The Citizen hapo kesho. Kwa taarifa nyingi zaidi za kina, tafadhali tembelea tovuti za magazeti hayo pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Asanteni.